Moja kubwa sana kwa upande wa klabu ambazo tunazidhamini hapa Tanzania, ikiwa ni klabu ya Young Africans ambao ndio mabingwa wanaotetea taji lao katika Premier League ambayo itaanza mwishoni mwa mwezi huu, na vile vile klabu ya Simba Sports Club na Singida United. Hivyo leo tunaendeleza ile azma yetu ya kuwa na maushirikiano mazuri na klabu zetu hizi tatu nilizozitaja katika ule utaratibu wa kuwapatia vifaa na hasa jezi pamoja na vitendea kazi vingine ambavyo watavitumia katika mashindano yanayokuja katika msimu huu. Hivyo leo ni zamu ambayo tunaifanya kwa ajili ya Young Africans. Tutawakabidhi rasmi jezi ambazo zitatumika huku zikiwa na nembo ya Sportpesa. Kuna jambo tungependa tulizungumze ambalo kusema kweli limetokea hivi majuzi, na sisi Sportpesa hatukufurahi nalo kabisa, pale ambapo jezi zilizotolewa kwa minajili ya kwenda kuzifanyia printing, ghafla tunaziona katika sherehe ambayo jezi zile hazikutoka huko, na pakawa na mzaha ambao tunaona ni hatari katika industry ya mpira. Mpira ni kitu very serious. Watu wanaweza wakaleta mzaha, lakini si mzaha wa namna ile. Na sambamba na hilo, wakati umefika kwa klabu zetu hizi kuthamini jezi zao, kwa sababu jezi zinatumika kibiashara. Naomba nirudie tena, wakati umefika kwa klabu zetu za Tanzania zithamini jezi zao, kwa sababu jezi hizi zinatumika kibiashara. Hivi ninavyozungumza, ukitoka nje hapa utakuta kwenye miti jezi za Young Africans zimetundikwa, zinauzwa. Tena mbaya zaidi, zina majina hata ya wachezaji wa sasa hivi waliosajiliwa na Yanga, ambao wenzetu wengine wanazitumia jezi hizo kwa biashara ambayo na hakika Young Africans hawafaidiki. Ningetoa wito kwa uongozi wa Young Africans watafute njia ya kufaidika na jezi zao zile zinazotangazwa, zile nembo zinazotangazwa, na ni wakati vile vile hata hizo jezi zinazouzwa ziwe na quality inayoendana na klabu yenyewe. So watu wana print vijezi vya mzaha mzaha, alafu zinauzwa, watu wanapata fedha, Young Africans yenyewe haifaidiki. Ningetoa mwito kwa uongozi wa Young Africans kuwa wakali sana na wasiruhusu watu kujifanyia biashara mikononi mwao na wao wakajinufaisha. Na haya tumeona kwa wenzetu wale wanaofanya muziki wa gospel, wamekuwa wakiwakamata watu wanao durufu, sijui kufanyaje, ku reprint nyimbo zao na hata sinema. It is high time sasa hivi viongozi wetu wa klabu zetu waende mitaani wakazuie hizi biashara ambazo hazina faida na klabu zao, ili hata ule mfumo ambao tunautarajia kuwa nao na klabu hizi wa kuchapisha replicas, kwa sababu karibuni tutaleta replicas kwa ajili ya Young Africans, kwa ajili ya Simba na wengine. Replicas hizi ziuzwe ili ziweze zikasaidia uchumi wa klabu zetu. Tumeona klabu zetu zinavyohangaika kuhusiana na kupata fedha za kujiendesha. Yawezekana vipi klabu leo ihangaike kutafuta fedha Wakati kuna watu wanatumia nembo ya klabu kujinufaisha.
Kama tulivyoongea jana kwenye press conference ya klabu yetu, kusikitishwa na ndugu zetu wale kutufanyia mzaha kwenye utambulisho wa jezi ambayo si mali yao, na leo nashukuru Mungu, mkurugenzi wa Sportpesa hapa amethibitisha kwamba ni kweli kwamba zile jezi hazikuwa za Vodacom, ni mali ya Yanga ambayo tulipewa na Sportpesa. Kwa hiyo katika biashara, sasa hivi mpira ni biashara na tulindiane na hadhi na heshima ya vilabu vyetu. Kwa hiyo uhuni kama ule uliofanyika tusingependa tena tukiona ukirudiwa. Leo hii tupo hapa tukikabidhiwa vifaa vya kuchezea mechi na mazoezi vya msimu 2017-18 na Dar es Salaam Young Africans. Sasa tuko tayari kuvipokea vifaa hivyo na tayari kabisa kuanza rasmi kuitumikia Sportpesa kama washirika wetu katika maendeleo ya mpira wetu Tanzania.
Hiyo hapo ni away kit.
Hii leo ndo Yanga Afrika hii. Sio la vijola ile. Sio la vijola ile. Anu.